We are grateful. Jesus, we are grateful. Even to clap for Jesus, you cannot. And you're telling me we are grateful. We are grateful. Oh, for all you have done for us. We are grateful. We are grateful. Father, we are grateful. We are grateful. Jesus, we are grateful. We are grateful. Oh, Lord, for all you have done for us. We are grateful. Jesus, we are grateful. Jesus, we are grateful. For all you have done for us. We are grateful. We are grateful. Jesus, we are grateful. Hallelujah, we are grateful. For all you have done for us. We are grateful. We are grateful. Father, we are grateful. We are grateful. Jesus, we are grateful. We are grateful. For all you have done for us. We are grateful. We are grateful. We are grateful. We are grateful. For all you have done for us. We are grateful. We are grateful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu Mungu asante kwa wiki ambayo limepita. Mungu amekutendea mambo makuu. Tazama umerudi hapa tena. Hakika si amekutendea. Sasa wewe unamuimbia ni kama hajakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuamka tu amekutendea. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the living God. Praise the living God. Piga Yesu shangwe na nderemo. Nione ya kwamba you are grateful. Piga Yesu shangwe na nderemo. Haleluya. Mama kanisa, wapi hiyo kitu yako? Hiyo firimbi. Nataka uitumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anaambia Mungu we are grateful na hataki kuimba, hataki kutoa sauti yake. Hakika hiyo pepo ikutoke katika jina la Yesu Kristo. Na nikikuona tu wewe imbia Mungu. Ni wakati wa kumuimbia Mungu, ni wakati wa kufunguka. Wewe mwenyewe jifungue, usingoje pasta kuja kuombee. Ukianza ibada, jifungue mwenyewe. Hakuna mambo ya ku you are good. No, praise the living God. Enda tu mbele za Mungu, ambia yako Mungu vile amekutendea, vile amekuamsha, vile amekuongoza. Ambia Mungu kwamba huyu Mungu wetu, Baba, ninasema ni asante. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunipa nguvu, asante kwa kuniongoza Jehova. Tazama nimefika mahali hapa Mungu wangu, nimekukarimu mkono wako. Ninakushukuru Baba yangu.
Mnashinda majina yote imetegwa mahali hapa, maneno yote ambayo imenenwa mahali hapa mabaya tunategoa katika jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa, moto wa Roho Mtakatifu kila kona, moto wa Roho Mtakatifu kila kona, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, tawala mahali hapa, tunaalika malaika wako watakatifu wakashuke mahali hapa, tunaalika uwepo wako ukashuke mahali hapa. Bwana wa majeshi, tunaalika Mikaeli Mtakatifu akaweze kutupigania Jehova, tunakuitisha nguvu zako, tembea mahali hapa Bwana, tembea Jehova Jireh, ingia katika mlango huu ukaseme amani iwe kwenu. Uliposema, ulipoingia katika sinagogi ukasema amani iwe kwenu. Hata nasi tunahitaji amani, nasi tunahitaji uponyaji, nasi tunahitaji baraka, nasi tunahitaji nguvu zako. Bwana wa majeshi, tembea. Yesu, mulika mahali hapa ili ya Baba light yako. We need your light, Lord. Every spirit of darkness, I command it out in the name of Jesus. Kila roho wa giza tunamkataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila roho wa magonjwa in the mighty name of Jesus Christ. Ana uwezo mko juu yetu. Baba, tunapofungua mkutano, Yesu, tunakukaribisha kwa shangwe na nderemo, tunakukaribisha kwa vigelegele. Piga Yesu makofi. Thank you, Jesus. That is not enough. That is not enough of the love of God. That is not enough. In the name of Jesus Christ. That is not enough. Piga shangwe na nderemo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High, Lily of the Valley. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God. You are goodness and mercy. Hallelujah. You are goodness and mercy. Hallelujah. You are goodness and mercy is forever. Hallelujah. You are goodness and mercy is forever. Hallelujah. Jehovah, you are the Most High. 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 You are the Most High. You are the Most High. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, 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 Sema hallelujah. Hey, your goodness and mercy forever. Hallelujah. Your goodness and mercy is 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 forever. Hallelujah. Oh, your goodness and mercy is forever. Hallelujah. Hey, your goodness and mercy is forever. Hallelujah. Jehovah. Oh, Jehovah. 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 Pigia Yesu shangwe, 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 shangwe. Pigia Yesu. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema. Umenitoa mbali, Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema. Mateka ya miguu. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Amenitoa mbali, amenitoa mbali. Tupigie Yesu makofi wa neema. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Hallelujah, Mungu yu mwema. Watoto, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Kwa vijana, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Hallelujah, Mungu yu mwema. Hallelujah, Mungu yu mwema. Hallelujah, Mungu yu mwema. Hallelujah, Mungu yu mwema. Kwa vijana, Mungu yu mwema. Kwa vijana magoti, kwa vijana, Mungu yu mwema. Kwa vijana, Mungu yu mwema. Kwa wamama, Mungu yu mwema. Hallelujah, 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 Mungu yu mwema.
Asante Bwana. You are worthy. Asante Bwana. Pokea sifa.
Bwana asifiwe. Hebu kila mmoja nipeperushie bendera ya upendo, bendera ya Yesu. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu. Nimewamiss for 2 weeks, sijakuwa pamoja nanyi, lakini nimekuwa kazini. Bwana asifiwe. Hiyo last first Sunday nilikuwa nimetembea kule Baringo. The following day, Sunday ingine nikatoka Nairobi on Friday, nikaenda sehemu ya Kisii, nikawa huko nikarudi Sunday. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu.
Nilikuwa nimeketi pale, kijana yangu ananiambia, "Daddy, umemiss church, hebu amke." Na nilikuwa nitaamka. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya kijana yangu ameniambia niamke. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa uwepo wake na nguvu zake. Nilisafiri nikaenda na nimerudi nikiwa salama. Na this week on Tuesday tulikuwa hapa tukaomba Mungu sana, tukakuwa mahali hapa tukakuwa na wakati wa kuomba Mungu tukiwa na brother Wekesa, brother Sami, na tukawa tulikuwa tunaombea kanisa. Bwana asifiwe. Na mpendwa, Biblia inasema ya kwamba utakapomtafuta Mungu, Mungu kia hoja ya moyo wetu. Bwana asifiwe. Kwa nini ninasema hivyo? Jana nilikuwa ninaenda kule kunaitwa Aberdare. Bwana asifiwe. Na nikawa asubuhi nikaambia jamaa wa ule wa parking aniamshe saa 8 kwa sababu wale watu nilistahili kuwachukua saa 9 town kukipambazuka. Na nikatoka, huyo brother hakuniamsha. Mimi mwenyewe nikastuka saa 8 na dakika saa 8 saa 9 kama imebaki dakika 10. Na nikatoka, nikaamka mbio, nikaingia kwa bafu, nikaoga mbio mbio, nikatoka. Wakati nilikurumisha gari, wale nawapeleka wananipigia, uko saidi gani hapa town, tumekuongoja. Nikawa ninakimbiza gari sana nikitoka kwa nyumba. Wakati nilifika Bisenda, Mungu akaniambia omba. Hata kama unaendesha gari, anza kuomba, vunja kila madhabahu ya ajali, madhabahu ya vifo. Bwana asifiwe. Nikatoka, nikaendelea kuomba kutoka Bisenda, nikafika Manyanja Road pale Raunda, wale wanajua Manyanja Road. Nikawa ninaenda, nikapita phase 5, nikaruka pamsi ya kwanza, pamsi ya pili, ikawa gari yangu ninakimbiza kwa sababu wale wameniongoja town na wameanza kupiga kelele. Wakati nilikuwa naenda spidi kali sana, kuna mtu wa gari ndogo akatoka mbele, sijui alikuwa analala. Bwana asifiwe. Akakuja saidi yangu kabisa mahali niko, na nilikuwa bado niko kwa maombi, ninaendesha gari lakini nikaambia Mungu, ile kitu niliambia Mungu, niliambia tu thank you Jesus to protect my life. Ule ndugu akakuja na gari akagonga hapa nyuma ile speed, na akaenda akalose control, akarudi kwa barabara na akaenda. Mimi nikasimama nikaambia Mungu asante. Kwa sababu na nini ninasema hivyo? Katika familia yangu last year but one, mwezi kama huu tulikuwa na vilio katika familia yetu sana. Na nikaanza kuuliza Mungu, kwa nini kunaenda hivyo? Bwana asifiwe. Kwa sababu kama singeepa angenikuta sehemu yangu mahali nimekaa ninaendesha gari, hapo ndio gari ingenipata. Bwana asifiwe. Na sauti ya Mungu ikaniambia imefika mwisho. Katika familia yenu mmepona. Bwana asifiwe. Nimepona. Na ninataka kusema tu neno kidogo katika neno la Mungu, Mwanzo 12, Mwanzo 12, tasoma mistari miwili. Na wakati nilimaliza kuomba, Mungu akaniletea katika Mwanzo 12 mstari wake wa pili na watatu. Biblia inasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu. Bwana asifiwe. Nikaangalia ile neno, nikakumbuka katika familia yetu ni mimi tu nilikuwa nimeokoka, hata kama wengine wameanza kuokoka. Nikajua Mungu ananifanya kuwa taifa mpya. Bwana asifiwe. Kwa Sababu Biblia inasema Mungu akaambia Musa, Abraham atoke kwenye familia yake aende. Bwana asifiwe. Ninapofikiria hivyo, ninafikiria wakati Mungu alinitoa mji wa Kitale akanileta Nairobi, alinituma. Bwana asifiwe.
Amen.
Alinituma nikuje nifanye kazi yake. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu ameniprotect kwa maisha yangu, ameprotect ndugu zangu, dada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Saida Karoli. Nimeokoka, Yesu ni Bwana kwa maisha yangu. Sasa nilitembelea rafiki yangu Brian Lazaro, tulikuja kutoa wimbo Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, maana amekuwa mweza wa maisha yangu, amenilinda pamoja na familia yangu ambayo nimetembea nayo yote, kuanzia kwa mzee wangu na watoto wangu. Tunamrejeshea shukrani kwa sababu tumekuwa tukialikwa kila muda, kila wakati, kila wakati from last year na Justus atasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Justus amekuwa ni kama rafiki yetu, ni kama family friend, kwa sababu tukiwa na ile jambo ambalo tunataka kufanya huwa tunashiriki pamoja na yeye, na tumetembea na yeye miaka mingi. Kwa hivyo amekuwa akitualika kila wakati, anasema kujeni tushiriki na nyinyi, kujeni tushiriki na nyinyi. Lakini siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna lililo ligumu kwa Mungu.
Amen.
Akisema ni nitawaelekeza huku, lazima atatenda. Kwa hiyo asubuhi nimeamuka nikiwa mdhaifu, nikisema nitafika kweli juu ni mbali, lakini kwa uwezo wake ameweza kunifikisha hapa na nitazidi kuwatembelea. Kwa hivyo nituweke tu kwa maombi
Hallelujah.
Amen.
pamoja na familia yangu na tutashukuru.
Hallelujah.
Kwa majina ni Harriet Endesani.
Amen.
My name is Damian Olo, and I really thank God for the gift of life He has given me. Thank you.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
So my name is Elmas Agutu Otieno, and I thank God for this day, for He has given me the life to come here, and I'll be grateful for the service which is going on. Thank you.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuja msichana wangu. Nataka huyu msichana niimbie ile wimbo aliimba ya kwanza, ile wimbo uliimba. Utaimba na wewe pamoja, ingawaje sijui vizuri. Hiyo wimbo imenigusa kabisa.
Amen.
Sahau ile wimbo uliimba. Hiyo wimbo ya huyu msichana imenifurahisha sana sana, imenigusa roho. Kabla sijaendelea, Brother Justus, God bless you so much. Umekuwa msaada kabisa. Mimi kwa majina naitwa Daniel Agutu. Mimi natoka Western. Katikati tuna share na watu wa Nyanza Central, upande wa Nyanza na watu wa Kakamega, natoka Kakamega County na tuko karibu na watu wa Siaya County. So hii lugha nyingine naelewa kidogo, hii nyingine hii tena niko sana kwa hii nyingine ya Kakamega hii. Sawa sawa.
Mm.
So ile wimbo huyu msichana imenigusa sana. Sasa hiyo ni familia yangu vile madamu alisema.
Okay, nimwangalie.
Mimi hupenda kanisa kabisa, lakini kuna kitu moja wakina Peter, wakina Andrew, come and I make you fishers of men.
Man.
I want to make you fishers of men. Leave hiyo earthly material. Walikuwa nasema sisi tunajaribu kuvua hapa samaki na hatupati.
Yes. Yes.
Tumevua the whole night. Akawaambia kujeni hapa niwaonyeshe. Akawaambia now I want you to see this one. This one now is a miracle I want to perform. Akawaambia chukueni mizigo yenu, ndoano, dip them in water. Hizo nyavu zenu. And they had to catch fish. They caught fish. Wakaliita hata wale wakina John na Andrew the other side, wakaambia leteni hata hiyo hii sasa, leteni hapa tuwe na mashua mbili. Wakajaza fish. So anything you want, only if you believe in God, you will do what? You will get it. Na ndio sababu tunaambiwa when Jesus was put on the cross, That is now, hiyo ni nyoka ya shaba iliwekwa kwa msalaba. When Jesus died, everything did what? Was finished. Zile shida uko nazo, when you look at Jesus on the cross, ile damu alimwaga, it did what? Ilimaliza hii yote. Ile majaribu unapitia ndani, my brother, my sister. Only God. God, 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 Jesus. Only Jesus. Jesus vile aliwekwa kwa msalaba alibeba shida zetu zote na akasema yote imefanya nini? My God, ile wimbo tuimbe na wewe. Hiyo wimbo imeniguza sana yenye huyu mtoto aliimba. And I like small, small children like this one. I like children. Watoto. Wacheni watoto wadogo wakuje kwa sababu gani?
Yesu.
Ufalme wa mbinguni ni wao.
Ufalme wa Mungu ni wao.
Tuendelee msichana wangu. Gawaje sijui wimbo
Church, we can stand up as we back up. Why are we looking at the visitor and he has encouraged us?
Tawala maisha yetu, tunakuhitaji.
Fanya mapenzi ya Bwana, karibu fanya mapenzi ya Bwana.
Mimi ningesema tu Mungu awabariki. Asante sana kwa kutukaribisha. Hii safari ya wokovu tutembee pamoja. God bless you so much.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawaambiaje wageni wetu? Ni mzuri kuona tabia mzuri. Hizi maiki zinafanya nini hapa? Praise and worship ndio watasema hivi. Wako wapi? Praise and worship. Mungu na tabia. What do we tell our visitors?
Welcome, we love you so much and make this your church.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Welcome. We love you so much and make this your church. Hallelujah. Karibuni sana. Hapa ni Yesu tu tunahubiri.
Halo? Halo?
Amen.
Bwana asifiwe. Hatuna kureceive. You only receive from God. Halo? Bwana Yesu asifiwe. So nataka tushangilie, tumkaribishe mchungaji atakayetufungia ushuhuda. Tupigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Pastor anapoamka. Haleluya.
Asifiwe. Praise the living God. Hiyo amen sio ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. When you say amen, you are meaning so be it. Unaweza sema polepole kweli. Amen is the heavenly language. Amen. Hallelujah. Praise the living God. When you say unaongea, una shout, yani na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the living God. Emmanuel. Emmanuel. Karibu sana wageni wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwapigie shangwe na nderemo, yaani kuwakaribisha tu, wa feel at home. Bwana Yesu asifiwe. Pigia wageni wetu makofi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Karibuni sana wageni wetu, hapa ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. And I like the way the Holy Spirit programmed today. Bwana Yesu asifiwe. Leo umeona theme kweli? Theme imekuja tuko wachungaji one by one, one by one.
Mm.
Ukienda nyumbani si umejazwa. What do you want else? Eh? Wherever our Jesus went, he was doing good. There's a song that wherever he went, he was doing good. The mighty healer who heals the leper, and the lepers saw him. They started shouting, wherever he went, my God was doing good. Wherever he went, wherever he went, he was doing good. He was doing good. The mighty healer who heals the leper. When the leper saw him, they started shouting. Wherever he went, my God was doing good. Mimi niko na worshipers, lakini unapata worshiper amekaa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua mic. Tuimbie Kristo hiyo wimbo. Wherever he was going, he was doing good. What are you doing? Are you doing good or you are doing bad? Wherever he went, you just repeat. Wherever he went, he was doing good. He was doing good.
You was doing good.
Let's go.
Amen.
Wherever he went, wherever he went, was doing good.
Wherever,
He was doing good. The mighty healer who heals the leper, and the leper saw him. They started shouting. Wherever he went, my God was doing good. Wherever he went, was doing good.
wherever he went, was doing good.
The mighty healer who is the leper. Let's go. When the leper saw him, they started shouting. Wherever he went, my God was doing good. If you know our God was doing good, just clap for him. Clap for him. Thank you, Jesus. Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Good morning and win today.
Good morning and win today.
Good morning and win today, church.
Good morning and win today, win tomorrow.
Yeah, we need to be joyful. Hata nimeona wageni wetu wako hapa wanaongea. Bana hata kuna hata hug peke yake. What are you doing?
Mm.
What are you doing? Eh? Wageni wetu, feel at home.
Thank you.
Hapa ndio nyumbani.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana yeye ametenda mambo ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitaogopa kumtukuza huyu Mungu maana anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe ndiye anatupangia mipango zetu. Praise the living God.
Amen.
Ukiwa na imani Utapona. Praise the living God.
Amen.
Lakini usipokuwa na imani hauwezi pona. Bwana Yesu asifiwe. Vile huyu ndugu alisema majaribu yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shida ziko, kila kitu iko, lakini ukikuwa ndani ya Kristo Mungu anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya nini?
Tia nguvu.
Shetani hapendezwi na yale ambayo mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka wewe ulie. Praise the living God. Na kama you are one of them who is crying, stop crying now. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujue ya kwamba wherever he was going, he was doing good.
Good.
Bwana Yesu asifiwe. Why were the lepers shouting? Because wanajua yeye ndiye mponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamewatenga, lakini yeye hakuweza kuwakataa. Bwana Yesu asifiwe. Alisonga karibu nao na akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na shida yoyote, wewe mtazamia Mungu. Tunamtazamianga Mungu kweli ama tunatazamanga hapa chini kwanza? Shida itufinye kwanza. So mimi nawashukuru leo kwa ajili ya kuja kwenu. Hii kanisa ni kanisa la Emmanuel ambayo liko chini ya ministry ya Ngami. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuja hapa tunaomba Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuja hapa just feel free, be with us. Hallelujah. Maana Mungu amekuongoza mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku nyingine tena tukuone. Bwana Yesu asifiwe. Na tumtazamie huyu Mungu maana ndiye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Daktari huwa anatibu, lakini Mungu anafanya nini?
Anaponya.
Yes, praise the living God. Ukiingia katika nyumba yake, jua tu mambo yako anashughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumuimbia Mungu, imbia Mungu. Maana hakuna mahali pengine utatoka hapo uende huko nje uanze kushout shout. Bwana Yesu asifiwe. It is this place that you can sing for the Lord.
Amen.
You can pray. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuendelee kwa upendo, tuendelee kwa imani, tuombee kanisa letu, tuombee wachungaji wetu wa kanisa hili, maana bila maombi yenu sisi hatuwezi songa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God. Na mimi napenda mkiongea mmaanishe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uwezo wa kusaidia kanisa la Mungu, saidia. Praise the living God. Kama una uwezo wa kuimbia kanisa la Mungu, imba. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uwezo wa kuombea hili kanisa na upatikane mahali hapa, kuja na uombe, na Mungu wa amani atawabariki. Haleluya. Barikiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Bella. Praise the living God.
Hallelujah.
Kwa wageni wetu, kwa majina naitwa Pastor Bella, ni mchungaji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na administrator wetu, hayuko mahali hapa, yuko Somalia, lakini anaona chenye kinaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko na evangelist pale, evangelist simama, wageni wa kuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Praise the living God.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi. Mbarikiwe sana.
Hallelujah. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako ni Mungu anajua. Haleluya. Mtazamie tu. Haleluya. Na kuna kitu nataka niwaambie, God's delay it's not God's denial. Haleluya. Wakati Mungu anachelewa, si ndio? Hajakukataa. Is preparing something good.
Oh Jesus, thank you Lord. Glory to Jesus. Asante Yesu.
Stahili kupewa sifa Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Mfariji. Asante Yesu. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana, Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. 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 Karibu Yesu, fanya mapenzi ya Bwana. Oh, karibu Baba, fanya mapenzi ya Bwana. Thank you, Jesus. Clap for Jesus. Clap for the word of God. Clap for Jesus. That is not enough for our Jesus. That is not enough for our Jesus. Clap for Jesus. Piga Yesu shangwe na nderemo. Thank you, Jesus. Have your seats.
Tunaweza keti.
Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako.
Asante Yesu.
Tazama liko mbele zako, mfalme wa ajabu, pokea sifa na utukufu.
Bwana.
Umeliandaa Mungu wetu, Bwana wa majeshi, nena nasi.
Yesu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, nena nasi.
Nena Baba.
Fungua roho zetu, mfalme wa ajabu, tukaweze kulipokea hili neno Bwana.
Fungua Yesu. Bwana.
Walio wagonjwa wapokee uponyaji, visiwi wasikie, viwete watembee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante mfalme wa ajabu.
Asante.
Nakemea kila nguvu za giza, kila mapepo visirani, nguvu za uchawi na uganga ambao unatuandama, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Baba, tawala mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala mahali hapa.
Tawala Yesu. Tawala Baba.
Mungu wangu, onekana mahali hapa.
Onekana Yesu.
Jidhihirishe kwa ukuu wako, jidhihirishe kupitia hili neno Baba.
Dhihirishe Yesu. Dhihirishe Yesu.
Tusinene yaliyo yetu, bali tunene yaliyo yako, katika Yesu Kristo nimekiamini.
Bwana. Yesu. Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Praise the living God.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Our word is coming from the book of Acts.
Neno letu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12
Acts 12, 1 up to 11.
kuanzia 1 hadi 11.
But our proof text is from the book, the verse of verse 5.
Lakini neno letu kamili linatokea katika mstari wa 5.
You can read it.
Tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia kwenyewe hadi 11. Neno la Bwana linasema hivi: Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. 5. Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petero ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. 11. Hata Petero alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Hilo ndilo neno.
In English.
Kiingereza.
Nasema hivi, Acts chapter number 12 verse 1 to 11. Now about that time, Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church. And he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. And when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to 4 quaternions of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. 5. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. And when Herod would have brought him forth, the same night, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and the keepers before the door kept the prison. And behold, the angel of the Lord came upon him, and a light shined in the prison. And he smote Peter on the side and raised him up, saying, Arise quickly. And his chains fell off from his hands. And the angel said unto him, Gird thyself and bind on thy sandals. And so he did. And he said unto him, Cast thy garment about thee and follow me. And he went out and followed him, and wist not that it was true which was done by the angel, but thought he saw a vision. Verse 10. When they were past the first and the second ward gate, they came unto the iron gate that leads unto the city, which opened to them of his own accord. And they went and out and passed on through one street. And forthwith the angel departed from him. 11. And when Peter was come to himself, he said, Now I know of surety that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of Herod and from all the expectations of the people of the Jews.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Amen.
Here we are talking about the story of Apostle Peter
Hapa tunaongelea kuhusu historia ya Mtume Petero
and James
na Yakobo
during the reign of King Herod.
wakati wa mfalme Herode.
He persecuted Christians.
Alihujumu wa Kristo.
More so, he killed James, the brother of John.
Kuendelea zaidi, aliua Yakobo ndugu ya Yona.
He saw it pleased the Jewish people.
Alipoua Yakobo aliona amefurahisha Wayahudi.
He continued to seize Peter.
Akaendelea hata kumhujumu Petero.
He jailed Peter.
Akamfunga Petero.
During that night,
Wakati ule ule wa usiku
he had planned tomorrow he will kill Peter.
alikuwa amepanga kwamba kesho yake atamuua Petero.
But Peter had God.
Lakini Petero alikuwa na Mungu.
Peter had other Christians.
Petero alikuwa na Wakristo wengine ambao walikuwa wanamuombea.
They were praying for him. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you see Peter was in jail,
Kama jinsi unavyoona Petero alikuwa gerezani,
they had put him in a cell whereby
alikuwa amewekwa kwenye gereza ambapo
there was a very tight security.
tulikuwa na ile ulinzi wa ajabu.
On his right hand there are security, on the other hand there are security.
Kwa mkono wake wa kulia kuna ulinzi, kwa mkono wake wa kushoto kuna ulinzi.
And he was chained with a chain.
Na alikuwa amefungwa na nyororo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And in the gates, there was a very tight security of a metal gate.
Na kwa kule lango kuu tulikuwa na geti kubwa ya chuma.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
In that jail, it was darkness.
Katika lile gereza kulikuwa na giza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You can find Peter is there.
Tunaona kwamba Peter alikuwa pale.
What do you think Peter was doing?
Wewe unafikiria Petero alikuwa anafanya nini?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are in your situation, that dark situation, what do you do?
Wakati uko kwa hiyo hali yako ile ya giza, wewe unafanya nini?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Here Peter is jailed.
Hapa Petero amefungwa na
Is handcuffed. Is tied with chains.
amefungwa na nyororo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And Peter is a man of God.
Na Petero ni mtu wa Mungu.
He had followers, his fellow Christians.
Alikuwa na wafuasi Wakristo wenzake.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
They were in certain house
Walikuwa kwa mahali fulani kwa nyumba kuombea Petero kwa ajili ya maombi, maombi ya imani.
praying for him. Because of the prayers, prayers of faith, God sent an angel of God.
Mungu alituma malaika wake.
Have you heard that they were just praying?
Umesikia kwamba walikuwa wanaomba, walikuwa na imani kwa yale ambayo walikuwa wanaombea.
They had faith with what they pray. As we are here now, when you pray, you need to have faith so that you can help the other brother.
Kama vile tuko hapa hivi, jinsi unavyoomba unahitaji kuwa na imani ili uweze kusaidia ndugu wengine, labda wako gerezani, gereza la umaskini, gereza la magonjwa,
Maybe he's in jail, jail of poverty, jail of sickness, jail of every bad, bad thing.
gereza ya kila kitu kile kibaya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Lack of job is a jail.
Kukosa kazi ni ufungwa.
Eh?
Ehe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Lack of peace in the house is if you are in jail.
Kukosa imani kwa nyumba uko umefungwa.
Because that place is dark.
Maana hapo mahali ni giza.
That situation is dark.
Hiyo hali ni giza.
You and God alone will handcuff you.
Wewe na Mungu peke yake ndio mko mahali pale.
Will handcuff you. Atakufungua minyororo.
Atakufunga minyororo tena.
Or hizo zinaitwaje? Pingu.
Minyororo.
Pingu. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Marriage instability,
Labda kwa ndoa hauko imara,
you are in jail.
uko gerezani.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Lack of finance, you are in jail.
Ukosefu wa pesa, uko gerezani.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
But Peter was in jail
Lakini Petero alikuwa gerezani
with security.
na walinzi.
On his power, he could not get out.
Kwa nguvu zao hangeweza kutoka nje.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because he believes in Christ,
Kwa sababu anaamini kwa Kristo aliyekufa na akafufuka tena,
who died and raised again, he was God sent an angel
Mungu alituma malaika
through the prayers in the house of Mary.
kupitia kwa maombi ya wale Wakristo waliokuwa wakiomba.
They were praying for him.
Walikuwa wakimwombea, hawakumkataa.
They didn't abandon him. They saw that brother is in a problem.
Waliona kwamba huyo ndugu yetu ako kwa shida, anapitia kwa hali ngumu, wacha tukusanyike pamoja tumuombee.
He's passing a certain situation. Let us gather and pray for him. Do we gather and pray for others?
Huwa tunasanyika pamoja tukiombea wengine.
Church of God, I'm asking, do we gather and pray for the church?
Kanisa la Mungu tunauliza, huwa mnakusanyika mkiombea watu?
Do you gather and pray for your pastor?
Huwa mnasanyika mkiombea mchungaji wenu?
Do you gather and pray for a certain lady that is sick?
Huwa mnasanyika mkiombea msichana mwingine ambaye ni mgonjwa?
Do you gather and pray for your nation?
Mnakusanyika mkiombea nchi yenu?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The church, the ancient church were doing so.
Zile kanisa za kitambo zilikuwa zinafanya hivyo.
They really have had faith.
Walikuwa na imani,
They could move mountains.
wangesongesha milima,
You could not find them complaining.
au ungewapata wakilalamika.
Their work was to sing and pray.
Kazi yao ilikuwa kuimba na kuomba,
Like Shadrach and Abednego.
kama Shadraka na Abednego
They were in that fire, but their faith
walikuwa kwa ule moto, lakini imani yao
brought Jesus in that faith, in that fire.
ilileta Yesu ndani ya ule moto.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
They didn't keep quiet.
Hawakunyamaza,
They prayed to their God.
waliomba kwa Mungu wao.
I'm sure Peter was praying.
Tuna imani kwamba Petero alikuwa anaomba, maana Petero alikuwa na imani
Peter had faith. And there was a backup.
na tulikuwa na maombi nyuma yake ambao walikuwa wanamuombea.
They were praying for him. Can you imagine God just brought an angel?
Ujiulize tu, Mungu analeta malaika kwa Petero.
Just first of all, he brought the light.
Kitu ya kwanza alileta mwangaza.
In that day it was dark.
Katika ile gereza kulikuwa na giza,
And only Peter could see.
na ni Petero pekee ndiye angeona.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It appeared as if it's a dream.
Ilitokea ni kana kwamba ni ndoto, na malaika akamjia na akamwambia, inuka, inuka juu,
And the angel came to him and told him, stand up, rise up, take your shoes, let us go.
vaa viatu zako unifuate.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
He followed the angel of God.
Akamfuata malaika wa Mungu, wakapita kwenye lango, lango la chuma.
They passed the gates, the metal gates. It was not just a gate, but they have mentioned that it's a metal gate.
Haikuwa tu chuma, lango la kawaida, lakini ilikuwa lango la chuma
And they opened by themselves.
na lenyewe likajifungua.
And that is the power of God.
Na hiyo ni nguvu ya Mungu.
That's the power of God.
Hiyo ni nguvu ya Mungu.
Can you see how our God is powerful?
Aona jinsi Mungu wetu ako na nguvu.
You need to have faith in this God.
Unahitaji kuwa na imani kwa huyu Mungu.
And the gates were opened.
Na ile lango likafunguka.
Like Paul and Silas.
Kama Paulo na Silas waliomba, wakaimba
They prayed, they sang, until the gates were opened again.
hadi lango likafunguka.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are feeling it, clap for Jesus.
Kama unahisi, pigia Bwana Yesu makofi.
If you are believing it, your gates are being opened.
Kama unaamini hata lango lako litafunguka.
If you believe your gates are being opened,
Kama unaamini lango zenu zinafunguka.
the gates of sickness are being opened now.
Malango za magonjwa zinafunguka.
The gates of poverty are being opened now.
Malango za magonjwa zinafunguka.
For your education are being opened now.
Malango za elimu inafunguka.
You want to go to abroad, they are opening now.
Kama unaenda ng'ambo, mlango inafunguka.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Peter followed the angel of God.
Petero alifuata malaika wa Mungu.
He followed him. They passed in town, in the street,
Walipita katika vichorochoro, lakini Petero alikuwa amemfuata
without realizing himself.
bila kujua kwamba ako na nani.
He was still sleeping.
Alikuwa bado ako kwa ndoto na alikuwa anasonga kufuata malaika wa Mungu.
And he was moving, following the angel of God. When the angel of God comes to rescue you in that situation of yours, you will not remember when you are sleeping.
Wakati malaika wa Mungu anakuja kukuokoa katika hiyo hali yako, hautakumbuka kama ulikuwa unalala,
You will think you will not realize yourself. You will think that it was a dream.
hautajitambua. Utadhania kwamba ni ndoto.
Now you are poor, and then you are now rich.
Sawa, kwa sababu ni maskini na sasa umekuwa tajiri.
That duration, you will think that you are dreaming.
Huo wakati huo muda utadhania kwamba unaota.
Like Peter in jail.
Kama Petero akiwa gerezani alidhania anaota.
He thought he was dreaming. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
May the angel God remove you from that situation in Jesus' name.
Wacha malaika wa Mungu akuondoe katika hiyo hali yako.
May the angel of God remove that sickness from you in the name of Jesus.
Malaika wa Mungu akuondoe haya magonjwa.
May the angel of God handcuff you in that situation in the name of Jesus Christ.
Wacha malaika wa Mungu akufungue katika hiyo hali yako katika jina la Yesu.
You've been crying. You don't have peace. May you have peace in the name of Jesus Christ.
Umekuwa unalia hauna amani, wacha kuwa na amani kwa jina la Yesu.
May the angel of God lead you wherever you go in Jesus' name.
Wacha malaika wa Mungu akuongoze penye unaenda.
May the angel of God lead you to the better place in Jesus' name.
Wacha malaika wa Mungu akuongoze mahali pazuri penye unaenda.
May the angel of God just come and rescue
Wacha malaika wa Mungu akuje na kuokoe kwa hiyo maisha yenye haikufurahishi katika jina la Yesu Kristo.
in that life that doesn't please him in the name of Jesus Christ. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
We need to grow in Christianity.
Tunahitaji kukua kwa Kristo.
Spiritually, we need to grow so that God can do wonders as he did wonders, and he is still doing it when you believe.
Kiroho tunahitaji kukua ili Mungu afanye miujiza jinsi alivyofanya miujiza na bado anafanya na anaendelea kufanya.
Like Musa now, Musa was told to install a snake up there
Kama Musa aliambiwa atengeneze nyoka la shaba pale kwa Waisraeli,
to the Israelites. And whoever looks at that snake with faith will get healed.
yeyote angetazama ile nyoka kwa imani angepona. Haleluya!
But so many of them died because they were bitten by the snakes.
Na wengi wote walikufa kwa sababu walikuwa wameumwa na nyoka, walikuwa wanatazama chini, walikuwa wanatafuta pesa chini, kutafuta utajiri chini, kutafuta vitu mingi chini.
They were looking down, down to get money, down to get riches, down to get far. Without God, you cannot reach.
Bila Mungu hauwezi kuokoa utajiri.
Without God, you cannot be rescued.
Bila Mungu hauwezi okolewa.
Without God, you will stay in that situation.
Bila Mungu utabaki kwa hiyo hali.
In Jesus' name. Praise God.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The angel of God is here now.
Malaika wa Mungu ako mahali hapa,
Wants to rescue you.
anataka kuokoa.
You've been in a certain place.
Umekuwa mahali fulani, ulikuwa umetulia tu, umekwama.
You've been stagnant in that life.
Kwa hiyo maisha
The life that doesn't please God.
hayafurahishi Mungu.
God is going to rescue you.
Mungu anakuja kukuokoa.
God is sending the angel to rescue.
Mungu anatuma malaika wake kukuokoa kama tu unaamini.
If you only believe. Just believe.
Amini, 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 na utaona lango likifunguka na utafunguliwa.
Just believe. Just believe. Just believe. And you will get breakthrough. And you will get breakthrough. There is no sickness that God cannot heal.
Hakuna magonjwa yenye Mungu hawezi ponya.
There is no disease that God cannot cure.
Hakuna ugonjwa yenye Mungu hawezi tibu.
God does everything when you only believe.
Mungu anafanya kila kitu kama tu unaamini.
It is just believe and everything will be okay.
Ni kuamini tu na kila kitu kitakuwa sawa katika jina la Yesu.
In Jesus' name, praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
People are passing through thin and thick.
Watu wanapitia kwa mapana na makubwa.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of them are not talking
Wengi wao hawaongei kwa sababu hawajui Mungu.
because they don't know God. But once you realize there is God,
Lakini wakati unatambua kuna Mungu,
your brother can rescue.
ndugu yako anaweza kuokoa.
Your brother in Christ can rescue.
Ndugu yako kwa Kristo anaweza kuokoa.
Don't overlook prayers.
Usiwe unapimia pimia maombi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Where are Mary in this church?
Kina Maria wako wapi katika hii kanisa?
Those who assembled other Christians in their houses
Wale waliokuwa wakisanya Wakristo wengine kwa manyumba, kuombea kanisa, kuombea mchungaji, kuombea watoto,
to pray for the church, to pray for the pastor, to pray for the children, to pray for the growth of the church.
kuombea kwa upanuzi wa kanisa.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama Church, are you here?
Mama kanisa kwa hapa,
When did you plan to bring women together to pray for church?
ulipanga lini kuleta wanawake karibu waombee kanisa?
You are remaining alone.
Wewe umebaki peke yako, umesimama peke yako,
You are standing alone. You need to rise up.
unahitaji kuinuka.
Rise up in that situation.
Inuka kwa hiyo hali,
Leave everything to God and focus on God to rescue other people.
wachana kila kitu kwa Mungu na umtazamie Mungu ili uokoe watu wengine kupitia kwako wewe.
Through you, this church will be expanded.
Hii kanisa itapanuliwa kupitia kwako, watu wanaenda kupona.
Through you, people are going to get healed. The time the angel of God is coming here,
Wakati malaika wa Mungu anakuja hapa, hakuna mtu hapa.
there's no one here. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
They can only get our international worshiper here, our keyboardist here.
Wanaona tu mwabudu wetu wa kimataifa hapa.
Praise the living God.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Take time and look for God.
Chukua muda na utafute Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Women, are you there?
Wamama mko,
Kina Miriam, are you there?
kina Maria mko,
They prayed for Peter
waliombea Petero
and he came.
They did believe.
Na akatoka, hawakuamini.
They said, this is his spirit.
Wakasema hii ni roho yake.
They did believe.
Hawakuamini.
When God rescues you, no one will notice you.
Wakati Mungu anakuokoa, hakuna atakaye kutambua, hakuna mwenye atakujua tena.
No one will know you again. They will say maybe someone else.
Watasema huenda ni mwingine.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When God changes your situation, they were laughing at you.
Wakati Mungu anabadilisha hali yako, walikuwa wanakucheka, uko na nguo moja kwa mtaani, unaosha usiku, unavaa asubuhi.
You have only one cloth in the area. You wash at night and you wear in the morning. Your story is going to change.
Historia yako inaenda kubadilika.
Your story is going to change.
Historia yako inaenda kubadilika.
Your story is going to change.
Historia yako inaenda kubadilika
In this area,
katika huu mji
like Nazareth, can something good come from?
Kama Nazareti, kuna kitu kizuri kinatokea.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
But they will find something good in you.
Lakini watapata kitu kizuri kwako wewe.
They saw you, you are someone else.
Watakuona wewe ni mtu mwingine tofauti,
But now you are up.
lakini saa hizi umeinuliwa.
They saw you like nothing.
Walikuona kama wewe sio kitu,
But when God changes your story,
lakini wakati Mungu anabadilisha historia yako, utamulika, utaangaza.
you will shine. You will shine. The light of God will shine upon you.
Mwangaza wa Mungu utamulika juu yako.
The light of God will shine upon your marriage.
Mwangaza wa Mungu utamulika kwa ndoa yako.
The light of God will shine upon you, will shine upon your ministry.
Mwangaza wa Mungu utamulika kwa huduma yako.
Praise the living God.
Haleluya.
Sometimes God can keep you here.
Saa zingine Mungu anaweza kuweka hapa.
You can be stagnant in one place.
Unaweza kuwa umekwama mahali pamoja, lakini siku moja
But one day, maybe God wants to change your behavior.
labda Mungu anataka kubadilisha tabia zako.
Maybe God wants to stop you so that you cannot enter, you cannot go and get trouble ahead.
Labda Mungu alitaka usimame pale ili usisonge ndio upate majeruhi mbele.
Maybe God wants you to be at least somehow. Is when you will go and preach the gospel.
Labda Mungu anataka ukuokoe kwanza ndio uende uhubiri.
Maybe God wants you to learn something from others.
Labda Mungu anataka ujifunze kitu kwa wengine,
So that when you have your own church, you will have something to tell the people.
ili wakati utakuwa na kanisa lako utakuwa na kitu ya kuambia watu.
Don't rush. In life, don't rush.
Usikimbie, usikimbie.
God is sending an angel to you.
Mungu anatuma malaika kwako.
Just be patient in God.
Hey, tulia kwa Mungu, tulia kwa Mungu.
Be patient in God. Be patient in God. I'm telling you, be patient in God. And your life will change.
Ninakwambia tulia kwa Mungu, maisha yako yatabadilika, hautakuwa msalia tena.
It will not be the same again. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Mungu.
Thank you, Lord. How many of you are believing?
Ndio wangapi wanaamini?
How many of you are believing?
Ndio wangapi wanaamini?
You are the Peter now. You are the Peter now.
Wewe ni Petero sasa, wewe ni Petero sasa, unaenda kwa maisha mengine, unatoka kwa maisha ya giza, unaenda kwa maisha ya mwangaza.
You are going to another life. From that life of darkness, you are going to the light. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Mwaka wakati wa Mungu.
Thank you, Lord.
Haleluya, haleluya.
It's very simple.
Ni rahisi tu.
Just believe.
Amini.
You have a problem?
Uko na shida?
Just believe.
Amini.
God will do it for you.
Mungu atakufanyia.
You may see that they don't know you.
Unaona kana kwamba hawakujui.
You may see that you are abandoned.
Unaona kana kwamba umekataliwa.
You may see your life is going to end tomorrow, just in the next minute.
Utaona kana kwamba maisha yako yanaenda kukatika kwa malaika inayokuja.
God is sending an angel to you
Mungu anatuma malaika kwako kukuokoa.
to rescue you. To rescue you.
Kukuokoa.
Because we have a powerful Father.
Kwa sababu tuko na Mungu Baba wetu wa nguvu.
He knows your name.
Anajua jina lako.
He knows everything about you.
Anajua kila kitu kukuhusu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Sifa kwa Mungu aishi.
You can sit in the house for so many years.
Unaweza kuwa umekaa kwa nyumba kwa muda mrefu,
But God today, He has rescued you.
lakini leo Mungu amekukomboa wewe
Just to make a step and come to Emmanuel Church.
Ili upige hatua ili uingie katika kanisa ya Emanueli.
God is going to touch you.
Mungu leo anaenda kukugusa.
God is going to touch your family.
Mungu anaenda kugusa familia yako.
God is going to give you a breakthrough.
Mungu anaenda kwa upenyo na utapenda ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
And you will give a testimony. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Rise up.
Tuinuke juu, tuinuke juu.
Rise up. Hallelujah.
Haleluya.
Our God is a wonderful God.
Mungu wetu ni Mungu wa maajabu.
When you read the Bible,
Unaposoma Biblia
nothing will trouble you.
hakuna kitakachosumbua wewe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you read this Bible and understand,
Unaposoma hii Biblia na uelewe,
you just be still
wewe kwama tu pale
and know that He is your God.
na ujue yeye ndiye Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the God that brought the Israelites
Ni Mungu aliyewaleta Waisraeli kutoka Misri
from Egypt See how they crossed the river, the Red Sea.
Tazama jinsi walivyopita katika ule mto wa Red Sea.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If it is you,
Kama ungekuwa wewe,
you will tremble like this.
ungetetemeka hivi, ungetetemeka hivi, tunaenda kupita aje?
You will tremble like this. How are we going to pass? But there is God. There is our shepherd.
Lakini kuna mchungaji,
There is God
kuna Mungu
who can lead you wherever you go.
anayeweza kuongoza penye unaenda, anakuahidi kwamba atakuongoza, atakushika mkono wako.
He promised you that he will lead you. He will hold your hand in those mountains.
Kwa hiyo milima utapita, utapita na yeye.
You will pass. You will pass with him. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Nothing will touch you.
Hakuna kitakachokugusa, hata magonjwa hayatakugusa, hata umaskini hautakugusa, hata moto haitakugusa, moto utakuchoma.
Even sickness will not touch you. Even poverty will not touch you. Even fire will not touch you. The fire will not burn you. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
People are crying for hunger.
Watu wanalia kwa ajili ya njaa,
But as a Christian, God makes sure you are going to eat.
lakini sisi wa Kristo, Mungu anahakikisha unaenda kula.
See the difference now?
Angalia tofauti.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo, unaamini kwa Mungu,
You believe in God. Your headache is not the other people's headache.
kichwa yako yaani inapokuuma si kama ya mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are outside, they are different from you.
Wale ambao wako nje wako tofauti na wewe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Your sickness is not like them.
Magonjwa yako sio kama ya wao.
For them, they are sick of the headache.
Wao wanagonjeka vichwa, wanapoenda hospitalini wanalazwa, lakini wewe ambaye uko na roho wa Mungu ndani wako, kwa sababu Kristo ni mzima,
When they go to the hospital, they are admitted. But you, who has Christ in you, because Christ is life, you will just be given painkillers, and then you come back.
unapewa tu madawa ya kuponya tu na unarudi.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Know that you are a child of God, and we have a very powerful God.
Jua ya kwamba ni mtoto wa Mungu, na tuko na Mungu yule wa nguvu, tuko na Mungu yule mwaminifu,
We have a very faithful God. We have a very loving God.
tuko na Mungu wa upendo mwenye hafananishwi na Mungu yeyote.
He's not compared to any other gods. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Clap for Jesus.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Lord. May the word of God be in you in Jesus' name.
Na neno la Mungu, na neno la Mungu liwe ndani mwenu na ilikubariki kwa jina la Yesu.
May it work in you in Jesus' name. May it bless you in Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. May the light of God shine upon you in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you Lord. Na mwangaza wa Mungu umulike kwako katika jina kuu la Yesu.
Thank you, Lord. Be blessed.
Mbarikiwe.
Amen.
Haleluya. Umeguswa na neno la Mungu,
Just believe,
amini tu
and God will do it for you.
na Mungu atakufanyia.
Pray for one another.
Tuombeane
People of God, let us pray for the church.
watu wa Mungu, acha tuombee kanisa, acha tusimame kwa pengo.
Let us stand in the gap. Don't look at your work and say, I don't have time.
Usiangalie kazi yako na useme una muda.
People come from town, they go to their churches to praise God in the evening, and then they go to their house.
Watu wanatoka mjini wanaenda kwa makanisa zao kusifu Mungu jioni na wanarudi kwa manyumba zao.
And what about you?
Na wewe je,
What is making you to be very busy?
ni nini nakufanya unakuwa Mungu atakunyang'anya hiyo kazi na utaanza kulia tena.
God will take away that job, and you will start crying again. We don't want that.
Hatutaki hiyo.
Please come and preach the word of God. You are a servant of God.
Tafadhali kuja na neno la Mungu.
Evening is your time.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, jioni wakati kuja uhubiri Injili na utaona venye utakuwa.
Come and preach the gospel, and you know you will see where you will be. Don't just leave the church to close.
Usiache tu kanisa kama imefungwa.
The church is a rescue place. Let it rescue the neighbors.
Kanisa ni mahali pazuri.
Let it rescue your children.
Wacha tuokoe majirani, tuokoe watoto wetu,
Let it rescue another person's children, so that the word of God can continue.
tuokoe watoto wa watoto wetu, ili neno la Mungu liendelee.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You need to do overnight prayers.
Unahitaji kufanya kesha ya usiku.
You are just saying, let us, we need to do, you need to do.
Unasema tunahitaji kufanya, tunahitaji kufanya.
What about evening prayers?
Na je, maombi ya jioni mko wapi nyinyi?
Where are you? Where are you?
Mko wapi?
God is calling you.
Mungu anawaita.
God will ask you one day, I put you in Emmanuel Church.
Mungu atakuuliza siku moja, nilikuweka Emmanuel kanisa, wewe ulifanya nini?
What did you do? What did you do?
Wewe ulifanya nini?
Ask yourself.
Jiulize.
Sit, gather together and pray for the church of God.
Wacha tusanyike pamoja na tuombee kanisa ya Mungu.
Praise the living God.
Mungu aishi asifiwe.
God is just waiting for you to pray for people here.
Mungu anakungoja tuombee watu hapa.
Yes.
Yeah.
Wekesa, you did the work of God, I told you.
Yes. Ulifanya kazi ya Mungu yenye uliambiwa.
That's our prophet in this church.
Huyo ni nabii wetu kwa hii kanisa,
And I told him from Monday
na alimwambia kuanzia Jumatatu
up to Saturday, do it.
mpaka Jumamosi fanya.
I hope you did it.
Naamini ulifanya.
Uliomba.
Did you pray?
You are coming here.
Ulikuja hapa?
Hey, we shall continue.
Tutaendelea.
For his part today, it's finished.
Kwa hiyo leo imeisha.
Monday, tomorrow, we shall assign another person. We want to assign you so that you can call other people to come to church.
Jumatatu kesho tutaweka mtu mwingine. Tutakupea wewe kazi ili uite watu wengine kuja kanisani.
It is not just coming and going.
Sio kuja tu na kwenda.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Sifa kwa Mungu aishie.
It's not all about me. It's about God.
Sio kuhusu yeye, ni kuhusu Mungu.
Play your part. Play your part very, very well.
Cheza nafasi yako. Cheza nafasi yako vizuri,
So that God can shine the light upon you.
ili Mungu akumulikie mwangaza wake juu yako.
God is just waiting for you to preach the gospel.
Mungu anakungoja tu uhubiri Injili.
God is waiting for you to pray for people.
Anakungoja uombee watu.
God is waiting for you to gather people so that you can start from your church.
Anangoja usanye watu ili uanzie pale kanisa yako.
Start from here to preach the gospel.
Kuanzia hapa kuhubiri Injili, kusanya watu, ombea wengine, jiombee, kusanya watu, fanye mkutano wa hadhara nje.
Gather people to pray for others, to pray for yourself. Gather people to do a crusade outside here. Before you go far, remember this church.
Kabla uende mbali, kumbuka hii kanisa, fanyia hapa, anzia hapa na wengine.
Do it here. Plan it here with others. Not just to say, I'm going there. What about your church?
Useme tu naenda, anzia hapa.
It's a point in you.
Hiyo ni kazi kwako, ni kazi kwako sasa.
It's your work now. Men of God and women of God,
Waume na wake wa Mungu,
God just chooses himself men and women of God.
Mungu anajichagulia wake na ume wa Mungu.
You can find someone here coming to give a testimony, and he will not say that testimony.
Unaweza kuja kupenda ushuhuda
He will start preaching.
na hata sema hivi, ataanza kuhubiri, ataanza kuonyesha huyo ni mtumishi wa Mungu.
He will start giving the verses. That is a man of God. What are you looking at?
Wewe mbona unaangalia?
Anybody who comes here and he sees he has a word inside,
Yeyote anayekuja hapa anaona kwamba kuna neno ndani mwake, tafadhali fanya, anzia hapa.
please do it. Start from here. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope we are together.
Na tunaamini tuko pamoja.
So in this time, let us give our visitors
So katika hii hali, wacha tupee wageni wetu.
the first priority we give our visitors to pray for them, to share our blessings from here as we pray for others.
Mstari wa mbele ni wageni wetu, wakuje tugawaje baraka zetu hapa wakati tunajiandaa kuwaombea wengine.
If you feel like you can be prayed for, you just come forward and prayers are here.
Kama unahisi kwamba unaombewa, utakuja tu mbele na maombi yako hapa.
Men of God are here. They can pray for you and you'll be free in Jesus' name.
Waume wa Mungu wako hapa, wanaweza kuombea na utakuwa huru katika jina la Yesu.
Worship us, please.
Wale waabudu njoo wakati wageni wetu wanakuja mbele kwa ajili ya maombi, praise and worship, njoo mbele pia.
We need praise and worshiping to stand to their position as I need visitors in this line. Yes.
Wale wanaoabudu wasimama tu mahali penu. Hapa tunahitaji kuwa na wageni. Can just stand, mnaweza simama mahali fulani pale. Brother Wekesa, utaongoza wageni wakikuja huku mbele.
Fire, fire, fire.
Fire, follow me.
Oh, fire, fire, fire.
Fire, follow
As the
as the
day of Pentecost.
fire,
Follow me. As the day of Pentecost. Fire, Oh, fire, fire, fire.
follow me.
Clap for Jesus. Oh, fire, fire, fire. As the day of Pentecost, fire follow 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 me. Thank you, Jesus. Where's Mwalimu? Sing for the Lord, please.
Mwalimu Robert.
Praise the living God. Vile mko tu hapa, amini tu Mungu anaweza. Mungu, kile chochote ambacho unahitaji hicho, wewe ambia tu Mungu na Mungu anakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu akufungue. Ambia Mungu akuponye. Ambia Mungu akutawale.
Fire, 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 Follow me.
Fire, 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 follow me.
Fire, as the day of Pentecost,
The day of Pentecost, fire, follow me.
as the day of Pentecost,
Fire fall on me.
say fire,
Fire, fire, fire.
Fire, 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 follow me.
Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me.
Intercessors, please continue praying to the visitors. Intercessors, just pray, pray, pray as the choir continues to sing. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Fire, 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 follow me.
Out in the name of Jesus.
Fire, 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 follow me.
You spirit, I command you out. Out in the name of Jesus. Toka katika jina la Yesu Kristo. Wachilie maisha yake.
As the day of Pentecost, follow me.
Wachilie maisha yake in the name of Jesus. Wachilie maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka juu ya maisha yake.
As the day of Pentecost, fire,
Unataka kuhatarisha maisha yake. Ninakung'oa, ninakung'oa in the name of Jesus Christ. Ninakuchoma na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za kuzimu, every spirit of marine, I command you out. Out! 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 Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili sana. Yesu, nakabidhi mikononi mwako maisha yake mikononi mwako Baba, ukamtawale Yesu, ukamtawale Yesu, ukampiganie Yesu, ukamtetee Yesu, ukamwonekanie, fungulisha njia zake, fungulisha njia zake, nafunika na damu yako. Ibilisi ambaye anataka kuhatarisha maisha yake, ninamkemea katika jina la Kristo. Toka in the name of Jesus.
Fire, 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 follow me.
Toka in the name of Jesus. Thank you, Jesus.
As the day of Pentecost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofika mahali hapa, wewe elekeza macho yako kwa Mungu. Kama ninakufikia nyamaza, kwa sababu umejiombea kwa muda mrefu.
Amen.
Ukifika mahali hapa, nyamaza nikuombee, na utaona Mungu anakufungua. Sasa naomba, unaomba, naomba, unaomba, tunaenda wapi? Praise the living God.
Amen.
Tia, toka in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Achilia huru.
Wachilia, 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 wachilia.
Achilia huru. Achilia huru. Toka, toka, toka. Out in the name of Jesus. Toka katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza kila wakati. Toka in the name of Jesus. Misukuma ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo haina uwezo mnaka juu yake in the name of Jesus. Out you devil. Out.
Out.
Achilia huru. Out in the name of Jesus. You spirit. Out in the name of Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Toa meza. Out, out, out. Piga nduru ukitaka. Chomeka, chomeka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Who are you? Fire in the mighty name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Na kuwasha moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Na kuteketeza. Na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu. Achilia huru. Achilia huru. Achilia huru. Mara ya kwanza. Achilia huru. Toka. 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 Kila silaha iliyo juu yake haina uwezo na juu yake tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
There is power. Out in the name of Jesus. You spirit. Out in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Toka. Mwachilie huru. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Achilia.
There is power.
Jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na juu yake.
There is power
Fire in the name of Jesus. Chomeka, chomeka ukitoka. Fire, fire in the name of Jesus. Fire. Namwasha moto.
in the blood
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
of the Lord.
Ya uchawi na uganga. Fire in the name of Jesus.
Fungua hii mikono.
In the precious blood of, oh, there is anointing, anointing, wonder working anointing.
Chomeka, chomeka, chomeka. Achilia hii mikono katika Yesu Kristo. Achilia huru. Fire in the name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Hauna uwezo tena juu yake. Na kuwasha moto.
In the blood, precious blood of the Lamb.
Who are you? Wewe ni nani? Toka, toka.
There is anointing, anointing, wonder working anointing.
Fire on you in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka, toka kwa hii kifua. Nimekuita kwa hii kifua na kwa hii mgongo.
In the precious blood of, oh, there is power, power, wonder working power.
Nitamwachilia huru asome amalize katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza hazina uwezo na juu yake in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
In the blood, precious blood of the Lamb.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Thank you, Lord. Toka in the name of Jesus Christ.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of, oh, there is spirit, spirit, wonder working spirit in the blood, precious blood of the Lamb.
I command you out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. You spirit out in the name of Jesus. Huyu ni nani? I command you to speak. Ongea. Wewe ni nani?
There is spirit, there is peace, spirit, wonder working spirit in the precious blood of, yeah, there is power, power,
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kuamuru toka. Achilia huru. Achilia huru. Achilia huru. Achilia huru katika jina la Yesu Kristo. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. Out!
wonder working power in the blood, precious blood of the Lamb.
Out! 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 Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Out in the name of Jesus.
There is power, power,
Chomeka, chomeka, chomeka. Moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka, chomeka.
wonder working power in the precious blood of, yeah, there is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lamb, of the Lamb.
Chomeka ukitoka. Chomeka ukitoka. I command you out. In the name of Jesus. Toka, toka. Achilia huru. Achilia huru. Chomeka, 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 chomeka. Chomeka in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. You spirit out. Out in the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of oh, there is anointing, anointing, wonder working anointing in the blood, in the blood of the Lamb.
Mwachilie, mwachilie. Wachana naye katika jina la Yesu Kristo. Wachana naye, mwachilie prophet. In the name of Jesus Christ. Kila nguvu za giza zote naziwasha moto wa Roho Mtakatifu. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. You spirit. Fire in the mighty name of Jesus. Chomeka katika Fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Out! I command you out! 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 In the name of Jesus.
There is anointing, there is anointing, anointing, wonder working anointing in the precious blood of, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ana uwezo na kila kitu. In the name of Jesus Christ. Rejesha. I command you to come here in the name of Jesus Christ. I command you to kneel. Kneel down in the mighty name of Jesus. Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord in the name of Jesus. Ask down, down, mwachilie, mwachilie, mwachilie. In the name of Jesus. You spirit, out in the name of Jesus.
There is power, power,
I command you out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fire!
wonder working power in the precious blood of, there is power, power,
Fire! Fire! Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka ukifanya vituko zako. Wewe ni nani hapa? Chomeka in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. You demon out in the name of Jesus. You demon out in the name of Jesus.
wonder working power in the blood, precious blood of the Lamb, the Lamb.
Every witchcraft out in the name of Jesus. Every witchcraft out in the name of Jesus. Thank you, Lord. Come back here in the name of Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of, there is power.
I command you to come back here in the name of Jesus. Come here in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Down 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 in the mighty name of Jesus. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka in the name of Jesus.
In the blood, precious blood of the Lamb.
Chomeka katika Yesu. Fire in the name of Jesus. Chomeka, chomeka, chomeka. Fire in the mighty name of Jesus. I command you get out. Out, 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 out.
There is power, power, wonder working
Fire in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Fire in the name of Jesus.
In the precious blood of oh, there is anointing, anointing, wonder working anointing in the precious blood.
Who are you? Who are you? Speak in the name of Jesus. Na kuwasha moto. Fire in the name of Jesus. Chomeka, chomeka, chomeka kwa miguu. Chomeka. Chomeka. I command you to speak. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani mahali hapo? Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Out! Out! Out!
Anointing, anointing, wonder anointing in the precious blood of there is purity, spirit, wonder working in the precious blood of the Lamb, precious blood.
Out! Out! I command you to get out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Every demonic spirit, I command you out in the name of Jesus. Spirit of witchcraft, out in the name of Jesus. Every marine spirit, out in the name of Jesus. Thank you, Lord. Who are you? Who are you? Nani akapo? Ongea, ongea. Mara ya kwanza ongea. Mara ya pili na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu.
There is
Mara ya tatu, fire in the name of Jesus.
spirit, wonder working in the precious blood of the Lamb.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Speak in the name of Jesus. Ongea, ongea. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kuwasha moto.
Moto.
Na kuwasha moto.
Moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto.
In the name of Jesus.
Moto.
Chomeka, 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 chomeka. Fire in the name of Jesus. Chomeka katika Yesu. Na kuwasha moto. Hauna uwezo na Roho Mtakatifu.
Fire, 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 fall on me.
In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Unaongea ama hapana?
Fire, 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 fall yesterday, as the day of Pentecost.
Na kuwasha moto in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. You spirit. Fire in the name of Jesus. Kila nguvu za giza zote. Fire in the name of Jesus. Kila nguvu za giza.
Fire, fall yesterday, as the day of Pentecost.
Chomeka in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Fire fall yesterday, as the day of Pentecost.
Yesu ni Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Bwana, tunakuabudu Yesu.
Fire fall yesterday, as the day of Pentecost.
Kuinua Yesu. Wewe ni Jehova. Unatawala na Bwana. Tunakuabudu mfalme wa taabu.
Fire fall yesterday, as the day of Pentecost.
Tunainua jina lako Bwana. Jina lako ni
Fire fall on me.
Tunaalika damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tunaalika damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tunaalika damu ya Yesu. Blood of Jesus. Blood of Jesus over you in the name of Jesus. Blood of Jesus over you in the name of Jesus. In your stomach in the name of Jesus. In your legs, kwa miguu yako chomeka. Chomeka ukitoka. Washa moto. Moto wa Roho Mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Yesu. Kuna Mungu kama Bwana. Unaweza Jehova. Ninakuinua Mungu wangu. Tenda maajabu, tenda miujiza. Songa hapa in the name of Jesus. Songa mahali hapa, kanyaga hapa in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I command you out.
Out.
You spirit, out.
Out.
You demonic spirit, out.
Out.
You demon, out. Na kuwasha moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka, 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 chomeka. Ukipiga nduru ukitoka, ninakuchoma mara ya kwanza, fire!
Katika jina la Yesu.
Mara ya pili, fire! Mara ya tatu, fire! Mara ya nne, fire! Mara ya tano, fire! Mara ya sita, fire! Mara ya saba, fire! In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Be healed and be delivered in the name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Kwa uwezo nani kama Bwana? Nani amebaki hapa?
mambo makubwa zaidi ya niliomba.
Nani amebaki hapa? Unafanya nini hapa?
Unaweza, unaweza
Sanya virago zako, achilia sanya aende katika jina la Yesu Kristo.
kufanya, unaweza, unaweza
Achilia chini ya sanya virago zako aende. Sanya virago zako uende katika jina la Yesu Kristo.
kutenda Zaidi ya niomba.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa
Unaweza, unaweza
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
kufanya, unaweza, unaweza
Nakanyaga kila nguvu za giza, kila mapepo, kila because in the uwezo juu yake tena.
kutenda. Oh, mambo
In the name of Jesus Christ.
makubwa zaidi ya niombayo.
Thank you, Jesus.
Unaweza, unaweza
You are healed. Stand up in the name of Jesus.
kufanya, unaweza, unaweza
Inuka. Kila tengeneza nafasi.
kutenda. Oh, mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda. Oh, mambo, mambo makubwa zaidi ya niomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru mfalme wa ajabu. Yesu, nakabidhi huyu dada mikononi mwako. Baba yangu, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Baba Mungu wangu, shusha nguvu zako kutoka juu mbinguni. Yesu wangu, wewe umesema maisha yake yako hatarini. Ee Mungu wangu, kila chochote ambacho kimepangwa mbele zake, Baba, ninaking'oa katika jina la Yesu. Toka in the name of Jesus. Nguvu za giza, toka in the name of Jesus. Kila maroho ya kumwandama, maroho ya mauti ninaiteka nyara na kuichoma na moto wa Roho Mtakatifu in the name of Jesus Christ. Mungu wangu, tunakuomba ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, onekana na ukajidhihirishe kwa ajili ya huyu dada. Yesu wangu, simama naye na ukamtetee. Onekane kwa maisha yake Bwana, chochote ambacho kilichochakiza ndani ya maisha yake Baba, kiondoe katika Yesu Kristo. Yesu, nikiondoa in the name of Jesus Christ. Ninaking'oa na moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za kuzimu hazina uwezo naka juu yake tena in the name of Jesus Christ. I cover her with your precious blood in the mighty name of Jesus. Let her light, let her life be shine in the name of Jesus Christ. Baba, acha Roho wako Mtakatifu akamuongoze katika kila jambo ambalo anafanya. Yesu, mpe sauti iliyo mzuri, mpe sauti ya kukuimbia, endelea kumuinua kiwango kingine katika Yesu Kristo nimekiamini. Amen. Be healed and be delivered in the name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you, Lord.
Let your Holy Spirit flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has come over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakuinua na kutukuza kwa kuwa unaweza.
Jesus.
Baba yangu, shusha nguvu zako kutoka juu mbinguni.
Call on Spirit, Spirit,
Fungua Baba milango zake na madirisha zake Bwana. Mtetee na ukampiganie kwa kuwa unaweza. Kila nguvu za giza zote mbele yake Jehova naondoa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila magumu yote mbele zake Jehova.
Spirit,
Kila vifungo kwa maisha yake Baba naondoa katika jina la Yesu Kristo.
call on Jesus, Jesus,
Mpe breakthrough kwa ajili ya fedha, mpe breakthrough kwa ajili ya pesa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus,
Inang'oa kila mapando ya shetani, inang'oa kila vifungo cha shetani, inang'oa kila misukumo juu yake in the name of Jesus Christ.
Jesus.
Kila chochote ambacho kilifunga maisha yake hakina uwezo na juu yake tena in the name of Jesus. Chochote ambacho kilifunga biashara zake nakemea katika jina la Yesu Kristo, hauna uwezo na juu yake. Go out in the name of Jesus. Thank you, Lord. Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Thank you, Jesus. Fire